Hali gani mtazamaji? Karibu katika makala maalum inayoangazia miradi ya maendeleo iliyotekelezwa na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Msimulizi wako ni mimi Priska Kikoti. Karibu. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni moja kati ya halmashauri tano zilizopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilipandishwa hadhi kutoka iliyokuwa halmashauri ya manispaa Ilala mnamo tarehe 24 Februari mwaka 2021 na aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Magufuli.
Lakini napenda nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana kwa manispaa ya Ilala sasa kuwa jiji la Dar es Salaam. Hongereni sana, mnastahili, wala hamkupendelewa, ni haki yenu, kwa sababu hata katika taarifa hizi zilizotolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba hata katika mapato mnaongoza. Sasa kama mnaongoza mapato, kwa nini mlinganishwe na manispaa? Kwa nini mstahiki meya wa manispaa inayoongoza mapato Tanzania nzima alinganishwe na mstahiki meya wa manispaa zingine zingine?
Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ipo kati ya latitudo nyuzi 6 na nyuzi 7 kusini mwa ikweta na kati ya longitudo nyuzi 39 na nyuzi 40 mashariki na ina eneo la kilomita za mraba 210. Aidha, halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam inapakana na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni upande wa kaskazini, mkoa wa Pwani na kwa upande wa magharibi, na halmashauri ya manispaa Temeke upande wake wa kusini. Kwa upande wa mashariki inapakana na bahari ya Hindi ambayo inatengeneza ukanda wa pwani wenye kilomita za mraba zipatazo 10. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imegawanyika katika tarafa tatu ambazo ni Ilala, Ukonga na Kariakoo, ambapo ina jumla ya kata 36 na mitaa 159. Aidha, halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ina majimbo matatu ya uchaguzi ambayo ni Ilala, Ukonga na Segerea. Hivyo, halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam inaongozwa na baraza la madiwani lenye jumla ya waheshimiwa madiwani 49, ambapo mstahiki meya Mheshimiwa Omar Kumbilamoto ni kiongozi mkuu wa halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam na Injinia Amani Mafuru ni mtendaji mkuu wa halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Shughuli muhimu za kiuchumi katika Jiji la Dar es Salaam ni biashara, viwanda, kilimo na uvuvi, pamoja na huduma za kiuchumi na kijamii. Moja kati ya malengo ya halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi wake, ikiongozwa na dira na dhima. Hivyo halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imeendelea kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo, maelekezo ya serikali na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ili kuwaletea maendeleo wananchi wake. Katika mwaka wa fedha wa 2021-2022, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilipanga kukusanya na kutumia kiasi cha jumla shilingi bilioni 191.989 kwa ajili ya matumizi ya miradi ya maendeleo, kama anavyotueleza mweka hazina wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam.
Kwa jina mimi naitwa Nasoro Asaidi Mkwanda, ni mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Sisi kwa mwaka wa fedha 21/22 halmashauri ilikisia kukusanya mapato yake kiasi cha shilingi bilioni 191.9, ikiwa ni jumla ya mapato ya ndani pamoja na fedha za ruzuku kutoka serikali kuu. Kwa upande wa fedha za mapato ya ndani ilikuwa imekisia shilingi bilioni 69.6, na kwa upande wa fedha za ruzuku kutoka serikali kuu ilikuwa imekisia shilingi bilioni 122.3, ambayo toto yake ndio kama nilivyosema inaleta shilingi bilioni 191.9. Kwa upande wa fedha za ndani kwa maana bilioni 69, halmashauri iliweza kugawana fedha hizi katika sehemu mbili, kwa maana kuna asilimia 60 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini kulikuwa kuna asilimia 40 kwa ajili ya matumizi mengineyo kwa maana ya recurrent. Na asilimia 60 ya miradi ya maendeleo ilipeleka shilingi bilioni 30.2. Na kwa matumizi mengineo ilikuwa imetenga shilingi ni asilimia 40 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 22.7.
Jitihada za ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zimekwenda sambamba na uboreshaji na ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato, lengo likiwa ni kuondosha utegemezi wa halmashauri na kuijengea uwezo wa ndani na kufanya halmashauri iwe na uwezo wa kutoa huduma bora kwa wananchi wake. Katika hilo, mweka hazina wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam anaeleza mikakati na mipango walioitekeleza hadi kufikia mafanikio walionayo sasa.
Sababu kubwa iliyotupelekea tuweze kukusanya kiasi hicho cha fedha kwa zaidi ya asilimia 8 ni kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza ilikuwa ni matumizi ya POS, mashine za utoaji risiti. Hii inatusaidia sana kukusanya fedha kwa maana inajaribu kuziba mianya ya watu kutopeleka fedha benki. Kwa kile kinachokatiwa kwenye mashine ya POS ndio hicho hicho kinabidi kiende benki. Na mwishoni wa siku tunajaribu kufanya uanishi, reconciliation, kuweza kuona ni sababu gani ambayo ilipelekea fedha zisiende benki, na kama hazikwenda basi inalazimika zile fedha zote zilizo mkooni zipelekwe benki. Lakini sababu nyingine ilikuwa ni usimamizi mzuri wa fedha. Tumeandaa mikakati mbalimbali ili kuhakikisha fedha hizi zinakaguliwa mara kwa mara, lakini si kukaguliwa tu, na ufuatiliaji wa mchana na usiku, na timu maalum ambayo imeundwa kwa sababu ya ufuatiliaji wa mapato hayo. Na timu hii inafanya kazi kwa weledi kwa maana ya kujumuisha watumishi kutoka idara mbalimbali, lakini vile vile na idara ya mapato. Na mchango mkubwa unatoka ni kwa management ya halmashauri, kwa maana ya kuwa idara. Wao ndio mchango mkubwa kuhimiza, na mara nyingi taarifa zetu tunapeleka katika vikao vya wakuu wa idara ambao nao wanaamua na kupanga timu hizo kwa ajili ya ufuatiliaji. Na hizi ndio sababu zilizotupelekea mpaka sasa tuwe tumekusanya zaidi ya malengo yetu.
Katika kuhakikisha halmashauri inakuza uchumi na kuongeza pato la taifa na la mwananchi ili kuondokana na umaskini na kuboresha mazingira ya nje na ndani kufanyika biashara, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na mdau anaitwa Gain International Limited wameweza kuboresha soko la Buguruni na kufanya maboresho ya miundombinu kwenye masoko mengine, kama anavyoeleza afisa biashara wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndugu Nikas Msemwa.
Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam kwa kipindi cha mwaka wa fedha wa 21/22 tumeweza kuboresha jumla ya masoko matano. Tumeboresha na kufanya ujenzi na tumetumia zaidi ya shilingi milioni 500 kwa mchanganuo ufuatao. Tumeboresha na kujenga shed kwenye soko la Kigogo Fresh. Tumetumia milioni 263. Zimejengwa shedi mbili za wafanyabiashara, imejengwa machinjio, lakini pia imejengwa sehemu ya canopy kwa kufanya wafanyabiashara mvua ikinyesha, jua likiwaka wasipate hizo adha. Pale tutaweza kuwa accommodate wafanyabiashara 500 kwa uboreshaji huo. Tumejenga pia na kuboresha soko la Zingiziwa. Tumetumia milioni 100. Ujenzi unaendelea na upo sehemu ya mwisho sasa hivi. Tumetumia milioni 100 na ile sehemu itaweza kuchukua wafanyabiashara 350. Tumeanza ujenzi mpya soko la Viwege. Tumeanza na sehemu ya msingi na ipo hatua za mwisho. Tumetumia milioni 60 na patakapokamilika pataweza kuchukua wafanyabiashara 300. Soko la Ilala tumeboresha shedi ya wauza nyanya, tumetumia milioni 32 na patakapokamilika pataweza kuchukua wafanyabiashara 150. Pia tumeboresha soko la Segerea, tumetumia milioni 75. Ujenzi ule utakapokamilika utaweza kuaccommodate wafanyabiashara 300. Kwa hiyo kwa ukarabati huo na ujenzi huo, Halmashauri imeweza kuwaboreshea na kuweza kuwapa nafasi za biashara, nafasi zenye fursa na kumfanya mfanyabiashara afanye biashara sehemu ambayo ni decent, wafanyabiashara 1,600. Na katika kufanya hivyo, halmashauri pia itakuwa imejiongezea mapato, kwa maana kwamba hao wote watakavyokuwa wameingia kwenye masoko watakuwa wanalipa ushuru. Pamoja na kwamba tutakuwa tumeitikia wito ule wa safisha pendezesha jiji, kwa maana kwamba hao wote tumeweza kuwatoa mitaani na kuwapeleka sehemu ambayo ni rasmi, lakini kwa upande wa pili halmashauri itakuwa imejiongezea kipato kwa maana ya ushuru utakaokuwa unakusanywa kutoka kwa hawa watu.
Kwenye matumizi ya fedha, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imeendelea kufanya vizuri na kupata hati safi kwa mwaka wa fedha 2021-2022 kama anavyoeleza kaimu mkurugenzi Injinia Mafuru.
Kwa kuwa hizi fedha zinatokana na mapato ya ndani, suala la ufungaji wa mahesabu ni suala muhimu sana. Kwa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2015-16 mpaka kufikia mwaka 2020-21 imekuwa ikifanya vizuri katika shughuli za ufungaji wa mahesabu, na taasisi zetu za kifedha, taasisi ya uhasibu kwa maana ya bodi ya uhasibu imekuwa inazishindanisha halmashauri. Sasa katika kategori ya halmashauri, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa miaka 6 hiyo, mashindano haya yamefanyika mara 5, na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imekuwa ikiongoza katika kategori ya halmashauri kwa miaka 3 mfululizo. Na hii inatokana na nini? Ni kwa sababu pia halmashauri imekuwa na uongozi bora kwa maana ya madiwani, lakini na viongozi katika ngazi mbalimbali, lakini pia usimamizi tunaokuwa tunaupata kutoka kwenye ofisi ya mkuu wetu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunapata usaidizi na ufuatiliaji wa karibu katika shughuli nzima ya makusanyo ya fedha za umma. Lakini pia hii inatokana na ukweli kwamba halmashauri imekuwa wazi katika kutangaza au kutoa taarifa za fedha katika vikao mbalimbali vya waheshimiwa madiwani, kamati ya fedha na utawala, baraza la madiwani. Taarifa hizi zimekuwa zinatolewa kwa maana ya wao kuelewa ni nini ambacho kinafanyika. Sasa katika ufungaji wa mahesabu, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imekuwa ikifanya vizuri kulingana na miongozo yote ya hesabu za fedha inayotolewa kitaifa na kimataifa. Na katika hili huwa ni takwa la kisheria kwamba ufungaji wa mahesabu unafanywa kulingana na taratibu zilizowekwa. Na lingine ni kwamba haya yote yameweza kufanikiwa kutokana na ushirikiano unaokuwepo miongoni mwa watumishi pamoja na viongozi wetu kwa maana ya waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo taarifa zinapotolewa wanazichambua, wakiona hawaelewi mahali watahitaji ufafanuzi, na sisi pia tutatoa ufafanuzi. Lakini taarifa hizi za fedha zinapitiwa na wakaguzi. Kwa hiyo wakaguzi hawa wanapitia taarifa hizi za fedha na kutoa hoja katika baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana yanakuwa na dosari, na katika maeneo mengine wanatupa ushauri wa namna gani ya kutekeleza vizuri. Kwa hiyo hili ndio limeweza kufanya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam katika kategori ya majiji, hata katika makusanyo tumeweza kuwa tukifanya vizuri, na mara nyingi tumekuwa makusanyo yetu yanakuwa ni zaidi ya 100%.
Katika kuhakikisha kuwa wananchi wana afya bora, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wameendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kutoa huduma za afya kwa kuzingatia sera na miongozo iliyopo. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imetekeleza kwa mafanikio makubwa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kwa kuzingatia dhamira ya kuwa na wananchi wenye afya bora watakaoweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hivyo halmashauri imetekeleza ibara ya 83D inayoelekeza kujenga na kuimarisha vituo vya kutolea huduma za afya ili viweze kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi, kama anavyoeleza mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Elizabeth Nyemo.
Miradi ambayo tumeweza kutekeleza ni miradi ambayo iko katika ngazi ya hospitali, ngazi ya vituo vya afya, lakini na ngazi ya zahanati. Lakini mpaka sasa kwenye ngazi ya hospitali tulipokea kiasi cha shilingi milioni 800 kutoka serikali kuu ambayo inatekeleza mradi wa majengo manne ya kuendeleza hospitali ya wilaya ya Kivule, ambayo tunajenga jengo la wodi ya wanaume ya upasuaji, wodi ya wanawake ya upasuaji na mochwari pamoja na jengo la upasuaji. Na mpaka sasa mradi unaendelea vizuri, majengo yote manne yako katika level ya msingi, kwa ujenzi unaendelea. Kupitia vituo vya afya, tumeweza kutekeleza ujenzi wa vituo vya afya na tumejenga vituo vya afya kwa fedha za mapato ya ndani, lakini tumejenga vituo vya afya kwa fedha ya tozo, na pia tumeweza kujenga wodi za wazazi kwa ngazi ya zahanati kwa fedha ya serikali kuu. Tukianzia kwenye vituo vya afya, tumefanikiwa kujenga vituo vitatu vya afya kwa fedha ya tozo. Kituo cha kwanza ni kituo cha afya Kipunguni, na kituo cha pili ni kituo cha afya Segerea, na kituo cha tatu ni kituo cha afya Mchikichini ambacho kiko katika hatua za kuanza na ni kituo cha kisasa kabisa cha ghorofa ambacho kinajengwa eneo la Mchikichini. Na katika hivi vituo cha Segerea na Kipunguni, vituo vyote vilianza na ujenzi wa majengo ya wazazi na majengo ya upasuaji, lakini Kipunguni kwa sababu ilikuwa ni kituo kipya kabisa na eneo lilikuwa ni jipya kabisa, tulianza kutekeleza ujenzi wa wodi, ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje pamoja na jengo la maabara. Mpaka sasa kwa kituo cha afya Kipunguni kituo kimekamilika na muda si mrefu kituo kile kitaanza kutoa huduma. Lakini kwa kupitia kituo cha Segerea kwa fedha ya tozo, yale majengo mawili ya awali, jengo la wazazi na jengo la upasuaji, liko katika hatua za mwisho kabisa za umaliziaji ili zianze kutoa huduma, lakini majengo yanayofuata yameanza pia yako katika level ya msingi katika kituo cha afya Kipunguni na kituo cha afya Segerea. Mpaka sasa tumepokea fedha za tozo kiasi cha bilioni 1.5, maana yake kituo cha afya Mchikichini milioni 500, kituo cha afya Segerea milioni 500 na kituo cha afya Kipunguni milioni 500.
Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana siku za nyuma, ni miaka ya nyuma hiyo. Yaani wananchi wa eneo hili hospitali, utaona kwenda hospitali kumpeleka mtoto kliniki, watu wanaumwa, wajawazito, inakuwa ni shida sana, changamoto inakuwa ni kubwa. Twende Kitunda au twende magereza kule, ndio tulikuwa tunakwenda tunapata huduma. Lakini kwa sababu tumesogezewa kituo hiki, kwa kweli wananchi wakazi wa eneo hili, kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu. Yeye alivyopiga mwingi, na sisi wananchi wa hapa tunasema tumeupiga mwingi sana, tuko pamoja na mama. Tunamuombea dua njema, maisha marefu, Mwenyezi Mungu ampe afya kwa kutusaidia wakina mama. Tulikuwa tuna changamoto, mwana mama mjamzito, unatembea umbali mrefu, watoto kliniki, unaenda mbali. Ilifikia hatua watoto hawamalizi ile miaka 5 ya kliniki, mzazi unachoka kwa ajili ya kwenda kutafuta kero za mtoto umbali mrefu. Mtoto anaenda kliniki mwaka mmoja na nusu, miaka 2, mzazi kachoka, unaacha. Lakini kwa sasa hivi watoto wetu, yani ni swala tu la kutoka tu ndani hapo, umeingia hospitali, na imani watoto wetu sasa hivi kliniki watamaliza miaka 5, na wakina mama tutaanza kliniki kwa wakati na mapema sana.
Lakini vituo vya afya pia vimejengwa kupitia fedha za mapato ya ndani. Tumefanikiwa kujenga vituo vya afya vinne. Kituo cha kwanza ni kituo cha afya Segerea, kituo cha afya Kinyerezi, kituo cha afya Majoe, kituo cha afya Zingiziwa na kituo cha afya Kiwalani. Vituo hivi vyote vimepokea kiasi cha shilingi bilioni 2, maana yake kila kituo kimepokea milioni 500, na tuliweza kuanza majengo ya awali. Majengo ya awali tulianza majengo ya wazazi na majengo ya upasuaji, yote yako katika hatua ya umaliziaji. Lakini kuna yale majengo yalikuwa yanafuata kama majengo ya OPD, majengo ya maabara, na yenyewe yako katika hatua nzuri za kwenda kumalizia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumehakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kwa karibu zaidi kwa kuwafuata mahali waliko. Lakini kwa ngazi ya zahanati tulikuwa na fedha za kutoka serikali kuu milioni 200. Fedha hizi tulizigawanya katika kufikia wananchi kuwapa huduma. Tulijenga majengo ya wazazi, utoaji wa huduma za wazazi, majengo matatu katika zahanati ya Luanga jengo moja, zahanati ya Bangulo jengo moja na zahanati ya Gongo la Mboto imepata jengo moja. Lakini pia fedha hiyo imetumika kumalizia nyumba ya mtumishi katika zahanati ya Zahanati ya Mbondole ambayo very soon na yenyewe ni zahanati ambayo inaenda kuanza kutoa huduma, kwa sababu ina jengo la OPD limekamilika. Maana yake tumemalizia kwa kuweka nyumba ya mtumishi kwa sababu kidogo iko pembeni ya mji ili tuweze kuwafikia wananchi. Lakini pia tuendelee kushukuru serikali kuu imeweza kutoa fedha shilingi milioni 300 katika hospitali ya Ukonga Magereza. Tumejenga jengo la wagonjwa wa dharura, jengo la EMD, na liko katika hatua ya mwisho kabisa katika kumalizika. Kwa hiyo katika mwaka 2021 2022 Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam linaendeleza ujenzi wa hospitali ya wilaya, limejenga vituo vya afya, limejenga pia na maternity pamoja na nyumba za watumishi katika ngazi ya zahanati.
Mheshimiwa Ludigija ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Hapa anatuelezea namna walivyoweza kusimamia fedha hizo zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na faida za uwepo wa hivyo vituo vya afya kwa wananchi.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alielekeza halmashauri yetu ya Jiji la Dar es Salaam kwa sababu ni moja ya halmashauri ambazo zinafanya vizuri sana katika ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwamba shughuli za maendeleo ambazo zinagusa wananchi moja kwa moja halmashauri nayo lazima ijikite. Kwa hiyo kupitia halmashauri yetu ya Jiji la Dar es Salaam ilitenga fedha pia kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vingine vinne ambavyo tumejenga pale Kiwarani. Kuna kituo cha afya ambapo tunaipanua ile zahanati iliyokuwepo ili kuweza kusaidia kata nzima ya Kiwarani, lakini kuna kata ya Minazi Mirefu ambazo ziko jirani na kata za Kipawa, na ujenzi umeendelea vizuri na majengo yale ya awali, kwa sababu halmashauri ilitoa fedha kwa awamu mbili kama ambavyo zilikuwa zinatoka serikali kuu. Awamu ya kwanza zilitolewa milioni 250. Tayari majengo yale yameshakamilika na sasa tuko kwenye hatua ya pili. Lakini kuna kituo cha afya kingine kinajengwa Kinyerezi ambacho nacho ni cha mapato ya ndani. Na ukienda pale yale majengo ya awali ambayo yalianza kujengwa tayari yamekamilika na kwa sasa wako kwenye maandalizi ya ujenzi wa majengo mengine. Lakini kuna kituo cha afya Kipunguni ambacho nacho kimejengwa kwa mapato ya ndani. Vivyo hivyo kama nilivyoeleza vituo vingine hivyo viwili. Lakini kuna kituo cha afya cha Majohe. Takumbuka kwamba kata ya Majohe ni moja ya kata ambazo ziko pembezoni kabisa, na tulikuwa na zahanati pale, napo tunafanya upanuzi kupitia fedha za mapato ya ndani, ambapo halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imepeleka takribani milioni 500 kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa kituo cha afya, na tayari majengo yale ya awali yako hatua za mwisho kabisa, na tayari halmashauri tena imeshapeleka fedha zingine kwa ajili ya kuendelea na upanuzi zaidi. Lakini mwishoni mwa mwaka wa fedha, wakati tunakamilisha mpango ya halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilikuwa ni kujenga vituo angalau vitano, lakini kwa maana ya hivyo vya awali tayari majengo yake yameshakamilika. Tuna eneo lingine ambalo lilikuwa ni muhimu sana, ni kata ya Mzinga ambayo nayo kidogo iko pembezoni kama ilivyo Majohe, lakini kutokana na ukweli kwamba eneo la Majohe ni eneo ambalo limepimwa lakini hatukuwa na ardhi ambayo ni kubwa, halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam toa milioni 300, na tayari pale napo kuna ujenzi ambao umeshaanza, ujenzi wa jengo la ghorofa la kituo cha afya, ambapo tunaamini kabisa kwamba vituo hivi vitakavyokuwa vimekamilika vitasaidia sana kupunguza msongamano wa wagonjwa au na kuwapunguzia wamama wajawazito na watoto kutembea umbali mrefu kutafuta huduma hizi za afya, ambapo walilazimika kwenda kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Kivule ambayo nayo iko kwenye ujenzi ambao unaendelea, lakini hospitali yetu ya rufaa ya Amana na Mnazi Mmoja. Sasa kwa wilaya na jinsi ilivyo wilaya yetu na ukubwa wake, maana yake ililazimika wananchi kutembea mwendo mrefu, na dhamira na nia ya serikali ya awamu ya sita kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka kuona huduma za kijamii zinasogezwa karibu zaidi na wananchi. Ndio maana unaweza ukaona kwamba kupitia fedha za tozo na zile za mapato ya ndani tumejielekeza zaidi kwenye yale maeneo ambayo huduma kwa kweli ilikuwa ni shida, ili kuwarahisishia wananchi kupata huduma jirani na maeneo wanayoishi.
Ibara ya 80 ya Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inalenga kuimarisha ubora wa elimu katika ngazi zote kwa kuzingatia falsafa ya kujitegemea yenye kuendana na mazingira ya nchi yetu, hususan elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Katika utekelezaji wa Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-2025, ibara ya 80B inayoagiza halmashauri kuhakikisha kuwa kila shule ya msingi inatoa elimu ya awali kwa ufanisi katika mazingira na miundombinu iliyoboreshwa. Hivyo halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa mwaka wa fedha 2021-2022 mafanikio makubwa yamepatikana katika sekta ya elimu msingi, kama anavyoeleza afisa elimu msingi halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam Mwalimu Sipora Tenga.
Hivyo nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anatuletea fedha za elimu bure, kiasi kwamba fedha hizi za elimu bure kwa mwaka 21/22 mpaka sasa tumepokea bilioni 1,990,885.9. Wingi wa fedha hizi zinavyokuja shuleni kusaidia wanafunzi imetupelekea katika uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza, tumeandikisha kwa asilimia 114 kwa darasa la kwanza na asilimia 134 kwa darasa la awali. Idadi ya wanafunzi wa darasa la kwanza ni 34,266. Hao waliandikishwa kwa ajili ya darasa la kwanza, lakini darasa la awali ni 11,455. Uandikishaji huu umeongeza idadi kubwa ya wanafunzi, na katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imejenga shule za msingi 5 ili kupunguza umbali wa wanafunzi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa mfano, katika kata yetu ya Buyuni iliyoko katika jimbo la Ukonga, tumejenga shule katika mtaa wa Taliani. Mtaa wa Taliani wanafunzi hao walikuwa wanakwenda mpaka Buyuni shule ya msingi au Zavala shule ya msingi ambazo ziko mbali. Walikuwa wanatembea umbali mkubwa. Lakini pia shule hizo za Buyuni zina wanafunzi wengi. Kwa hiyo ujenzi wa shule ya Taliani umepunguza kiasi kikubwa wanafunzi kutoka Buyuni kwenda Taliani wanapoishi, lakini pia kuwapunguzia wanafunzi umbali wa kwenda Buyuni kufata shule. Sasa shule iko katika mtaa wao. Kwa hiyo pia imesaidia mahudhurio. Wanafunzi wanahudhuria kwa wingi, shule haiko mbali, ina madawati, kuna vyoo, ofisi za walimu. Kwa hiyo imekuwa ni shule rafiki kwa wanafunzi. Hata hivyo, ilijengwa shule nyingine Bangulo hali ya hewa. Wanafunzi walikuwa wakitembea umbali kuelekea shule ya msingi ya Bangulo ya awali, bondeni sana, wakati mwingine wa mvua, kuna mito, ilikuwa inasababisha wanafunzi washindwe kwenda kule. Lakini kwa sasa wanafunzi wanasomea Bangulo hali ya hewa, ni kata ya Pugu. Kwa hiyo inapunguza na inarahisisha ufundishaji na ujifunzaji. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam haikuishia katika kujenga tu shule mpya, lakini pia madarasa yamejengwa, madarasa mapya 68 ili kupunguza namba kubwa ya wanafunzi katika shule na kuongeza madarasa wanafunzi waweze kukaa vizuri. Hata hivyo, ununuzi wa madawati pia umefanyika. Madawati 4265 yametengenezwa kwa ajili wanafunzi waweze kukaa vyema wanapojifunza ili ufundishaji na ujifunzaji uweze kuwa vizuri. Ongezeko pia la matundu ya vyoo, matundu ya vyoo yaliongezwa 231 kusaidia wanafunzi wawe katika hali bora pia wanapokuwa shuleni. Vile vile ukarabati. Zipo shule kongwe ambazo pia Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imekarabati shule hizo, shule 40 zimekarabatiwa.
Katika kuhakikisha halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam inaboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa wanafunzi wa shule za sekondari kwa mwaka wa fedha 2021-2022, halmashauri imetekeleza miradi mbalimbali kama anavyoelezea afisa elimu sekondari Mwalimu Musa Ali.
Tumekuwa na vyanzo vingi vya kutekeleza miradi hii.
ikiwemo mapato ya ndani, yani own source, lakini pia tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali kupitia fedha za ruzuku kutoka serikali kuu na pia kupitia miradi mbalimbali kama vile SEQUIP, EP4R ambayo tumewajibika nayo vilivyo katika shule za sekondari. Katika miradi ya SEQUIP, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa upande ya idara ya elimu ya sekondari tuliweza kuwa na jumla ya fedha bilioni 3 milioni 405 laki 490 elfu sawa na bilioni 3.4. Fedha hizi tumezitumia katika kujenga na kuimarisha miundombinu katika maeneo tofauti. Yapo maeneo ambayo tumeweza kujenga madarasa ya msambao zaidi ya 100, na hii ni kukabiliana na idadi kubwa ya watoto ambao wanafaulu kwenda kidato cha kwanza. Kwa mfano, kwa mwaka wa jana jumla ya wanafunzi takriban 27,000 walifaulu kutoka darasa la saba kuingia kidato cha kwanza, kati ya watoto kama 29,000 hivi. Kwa hiyo utaona idadi ya watoto 27,000 ni wengi mno, wakati wale waliokuwa wamemaliza walikuwa takriban 16,000 tu. Kwa hiyo kuna gap la karibia watoto 10,000. Sasa kukabiliana na idadi hii ni muhimu sana kuendelea kujenga miundombinu, na hapa tulijenga madarasa 100 ili kuhakikisha watoto wote wanakwenda shuleni. Katika ujenzi wa hayo madarasa tuliweza kujenga madarasa ya msambao kwa maana ya shule za kawaida, lakini pia tukajikita zaidi katika kujenga madarasa kwenye shule zenye magorofa. Maana yake ni kwamba kuna shule ambazo tulikuwa tumeanza ujenzi wake, kwa mfano Ilala Kasulu tulianza ujenzi floor ya kwanza, kwa hiyo tuliendelea kwenye floor ya pili na shule nyinginezo zenye mfano kama huo. Lakini pia katika miradi hiyo hiyo ya own source, ndani ya hiyo shilingi bilioni 3.4 tuliweza kuwa na miradi ya kimkakati katika kuboresha taaluma, ambapo tulifocus zaidi kwenye masomo ya sayansi, na hapa tulizingatia kuboresha maabara kwenye shule ambazo hazikuwa na maabara au maabara zake hazikuwa zimetimia, na hapa tulikuwa tunakwenda sambamba kabisa na jitihada za serikali ambazo tulipewa vifaa vya maabara kwenye shule zote. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, katika eneo hili shule ya sekondari ya Magore, Kinyerezi, Bonyokwa, Uamuzi na Buguruni Moto ambazo zilikuwa zimeanza muda sio mrefu, zote hizi zilipewa fedha kwa ajili ya kumalizia au kujenga maabara kwenye shule hizo.
Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 5.1 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 255. Ujenzi huo ulitokana na mahitaji yaliyokuwepo kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi waliofaulu mtihani wa darasa la saba wa mwaka 2021. Hivyo serikali ya awamu ya sita kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 ilitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vyote vya madarasa 255 na kuwafanya wanafunzi wote waliofaulu kuingia darasani mwezi Januari bila ya kuwa na awamu mbili, kama anavyosema mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludigija.
Tuliweza kupokea fedha nyingi kwa mara moja kwa mkupuo kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, ambapo tulitengewa madarasa yapatayo 255 na tuliletewa fedha kiasi cha bilioni 5.1, ambao kwa kweli tumejenga madarasa kwa muda mfupi. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kamati za shule, lakini wakuu wa shule kule kote ambako fedha zilienda, tuliweza kujenga madarasa haya kwa wakati, kwa muda mfupi, na kuwezesha wanafunzi wote ambao walikuwa wamemaliza darasa la saba na tayari kwa kujiunga na kidato cha kwanza kuingia wote kwa pamoja kwa mkupuo bila kuwa na awamu za kuingia madarasani. Na hivi sasa kupitia halmashauri yetu ya Jiji la Dar es Salaam imeendelea kujipanga na ujenzi wa majengo ya magorofa mbalimbali kutokana na ukweli kwamba wilaya yetu ya Ilala tayari ardhi haitoshi. Wapongeze pia waheshimiwa madiwani chini ya mstahiki Meya Kumbilamoto pamoja Na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwa idara na vitengo na watumishi wote kwa kuendelea kutenga fedha kutokana na mapato ya ndani.
Sisi kama wakazi wa kata hii na mitaa hii tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi wa shule ya sekondari, kwani sisi kama wakazi imetusaidia sana, sababu watoto wetu walikuwa wanatumia muda kufika kwenye shule za sekondari ambazo zipo kwenye kata za wenzetu jirani. Kwa maana hiyo watoto wetu wataepukana na mambo mengi, kwa sababu watoto wanaposafiri umbali mrefu wanakutana na vishawishi vingi sana humo njiani. Hivyo sisi kama wakazi wa kata hii tunashukuru sana serikali yetu, tunaishukuru mno mno kwa kutuletea hii shule ya sekondari, na kama wakazi tunaona ujenzi unaendelea vizuri na unakwenda kwa haraka. Kwa hivyo imani yetu kubwa kwamba mpaka kufikia Januari 2023 ina maana watoto wetu watasoma kwenye shule hii. Tunaishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita.
Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022, halmashauri imeendelea na utekelezaji wa mradi wa DMDP na ujenzi wa stendi mpya ya Chanika, kama anavyoeleza injinia wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Injinia John Magori.
Sasa kwenye 2021 specifically mradi ambao umetekelezwa ni ujenzi wa madaraja ambayo ni daraja la Ulongoni B pamoja na barabara ya urefu wa kilomita 7.5 pamoja na ujenzi wa stendi ya Kinyerezi. Kazi hizo zote zinafanyika kwa wakati mmoja, ambapo ni mkandarasi mmoja wa Kichina anaitwa China Railway Seventh Group kwa gharama ya shilingi bilioni 17.6. Na kazi hizo zinaendelea mpaka sasa, ziko mwishoni, ambapo mpaka kufika mwisho wa mwezi wa 12 anatakiwa kazi zote ziwe zimekamilika. Ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua. Kuna mfereji wa Buguruni Kisiwani ambao mpaka sasa hivi uko kwenye 99%, uko kwenye umaliziaji. Kuna mfereji wa Tembo Mgwaza, kuna mifereji mingine ya Ilala. Yote ni mifereji mikubwa ya maji ya mvua, na mifereji yote hiyo imelenga kutatua changamoto kubwa ambayo ipo ya mafuriko, maji yanaingia kwenye makazi ya wananchi. Na kwa kweli maeneo ambayo mifereji imekamilika, matokeo yake ni makubwa.
Miradi mingine ya ujenzi wa barabara imeendelea kutekelezwa na TARURA kama anavyoeleza mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Ngwilabuzulu Digija.
Jimbo la Segerea tulikuwa na barabara ambayo ni barabara ya Vingunguti Barakuda ambayo inapita kwenye machinjio yetu ya kisasa. Mheshimiwa Rais aliweza kutuletea fedha zipatazo bilioni 3.1 na majimbo mengine ya Ukonga pamoja na Ilala tulipata bilioni 1.1 ambazo fedha hizo zimewezesha pia ujenzi wa barabara za rami ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma bora katikati ya jiji, ukizingatia kwamba jiji letu la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala ndio halmashauri inayotegemewa pia si tu na halmashauri yetu lakini na serikali kuu katika kupata mapato. Kwa hiyo fedha zile bilioni 10.5 zimejenga barabara za rami pamoja na barabara za vifusi na zingine barabara za udongo nazo kuchongwa ili kuwawezesha wananchi muda wote ziendelee kupitika. Tunampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua na kuona kwamba halmashauri ni lazima ziwezeshwe kupitia fedha mbalimbali ambazo amekuwa akibuni na kuzileta ili kuweza kuboresha huduma za usafiri.
Lakini kubwa pia katika mapato ya ndani, serikali iliagiza tuweze kutenga 10% ya fedha za mapato ya ndani ambazo zitapelekwa TARURA kwa ajili ya uendelezaji wa shughuli za miundombinu ya barabara. Na hili tunaweza kulifanya katika kila mapato tunayopata kila mwezi. Sehemu ya fedha hiyo inatengwa na inapelekwa TARURA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba TARURA wanafanya shughuli za uendelezaji wa miundombinu ikiwemo ujenzi wa barabara. Na sisi kwa Dar es Salaam Sehemu kubwa ni barabara za lami. Kwa hiyo tunakwenda nazo taratibu kadri tunavyokuwa na mapato yetu ya fedha.
Ibara ya 37A kifungu G ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inataja kuhamasisha na kuwezesha uanzishwaji wa mashamba ya wakulima wakubwa yatakayotumika kama kitovu cha teknolojia bora za uzalishaji kwa ajili ya kuendeleza wakulima wadogo kwa utaalamu na kuwapatia uhakika wa masoko. Katika kutekeleza ibara hii ya ilani kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imetekeleza mambo mbalimbali kama anavyoeleza BCJ ambaye ni afisa kilimo wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Katika mwaka wa fedha 2021/2022, miradi ya kilimo iliyotekelezwa katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni mradi wa ujenzi wa jengo la kufundishia wakulima usindikaji wa mazao ya jamii ya mboga, jamii ya matunda, jamii ya mizizi na jamii ya nafaka, viungo pamoja na zao la miwa. Mradi huu umetekelezwa katika kituo cha rasilimali za kilimo kilichopo katika mtaa wa Kinyamwezi, kata ya Pugu. Mradi mwingine uliotekelezwa katika mwaka wa 2021/2022 ni mradi wa maabara ya ujenzi, ni mradi wa ujenzi wa maabara ndogo ya kilimo.
Utekelezaji uliofanyika katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022 ni pamoja na uendelezaji wa ujenzi wa machinjio ya Vingunguti sambamba na ujenzi wa mabucha ya nyama.
Kwa jina naitwa Omari Kumbilamoto, ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wa jiji la Dar es Salaam nichukue fursa hii ya kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyopambana kuhakikisha jiji letu linapata maendeleo na tunatatua zile changamoto ambazo wananchi wanazozipigia kelele. Katika miradi yetu ya mwaka 2020 21 kuelekea 22 tumeweza kupata mafanikio makubwa sana. Moja ambalo tunalojivunia hivi sasa ni kwamba tayari tumeshaanza kuchinja kwenye machinjio yetu ile ya kisasa ya Vingunguti, ambayo yeye alielekeza kwamba miradi yote ile ambayo tuliiasisi na tuweze kuikamilisha kwa wakati. Kwa hiyo hadi hivi sasa tunaweza kuchinja, lakini alitupa maelekezo kwamba tuhakikishe wafanyabiashara wale waliokuwa ndani ya machinjio wanauza nyama tuweze kuwapanga. Kwa hiyo sisi kama jiji tukachukua jukumu hilo la kuweza kuwapanga, tukatafuta eneo na tukaweza kulipa fidia baadhi ya nyumba na tukajenga mabucha takriban 29, lakini tukajenga bucha kubwa ambalo linachukua wafanyabiashara wengi sana. Kwa hiyo yote ni kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara ambao Mheshimiwa Rais aliyosema tuwapange tumeweza kuwapanga. Na machinjio hilo ni ya kimataifa. Sheria za machinjio zinakataza kwamba unauza nyama umomo na unachinja umomo, kwa sheria inakataa. Kwa hiyo tukatekeleza maagizo hayo, na hivi ninavyozungumza tayari wafanyabiashara wameweza kuingia katika yale mabucha, na tunatarajia mwezi wa 10 tarehe 1 waanze sasa kulipa malipo, ambao malipo yale yataweza kusaidia kufanya miradi mbalimbali katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi tuendelee kulipa kodi na tuendelee kumsapoti Mheshimiwa Rais, kwa sababu kodi ambazo anazozilipa ndio leo unaziona katika miradi mbalimbali ambayo inafanyika ndani ya jiji hilo.
Ibara ya 26D ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inaelezea kuimarisha mifuko na programu zinazolenga kuwezesha kiuchumi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili waweze kujiajiri na kutoa ajira kwa wengine. Katika kutekeleza ibara hii, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imeendelea kutenga 10% kwa ajili ya mikopo isiyokuwa na riba kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kama anavyoeleza mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, Bi Francisca Makoe.
Katika mwaka huu wa fedha tumeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 188 ambazo zimeenda kwenye makundi 266 yanayojumlisha vijana, watu wenye ulemavu na wanawake, ambapo kwa watu wenye ulemavu tumehudumia makundi 23, lakini kwa vijana tumehudumia makundi 117 na kwa wanawake tumehudumia makundi 126. Na kubwa tumejielekeza katika kuwezesha wananchi kupata miradi ambayo Zinazalisha ajira ili kuweza kukidhi hitaji la ajira kwa baadhi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini pia tumeendelea kuimarisha vikundi vidogo vidogo kwa maana ya vile vinavyohitaji mtaji mdogo mdogo. Kwa mwaka huo tumeweza kuanzisha viwanda mbalimbali ambapo kuna vikundi vya wanawake vimemaliza mikopo vikaomba kwa ajili ya kuimarisha viwanda ili kuimarisha uzalishaji na usambazaji wa bidhaa wanazozalisha. Lakini vile vile kwa kundi la watu wenye ulemavu pia tumeanzisha kiwanda kimoja ambacho pia kinazalisha bidhaa za chuma mbalimbali ikiwa pamoja na kutengeneza baskeli za watu wenye ulemavu. Na kwa upande wa vijana tumeweza kuanzisha zahanati moja,
Sisi ni vijana ambao tuliorganize tukiwa vijana saba, tukaandika mradi wetu ili kuweza kufungua zahanati. Yes, na katika zahanati yetu tuko watumishi saba ambao wote tupo katika kada moja ya afya, na kuna wengine ambao tumejaribu kuwaongeza kama kwa ajili ili kuweza kusaidia kuendesha kazi ya zahanati ambayo tumeanzisha. Kubwa zaidi tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwezesha hizi asilimia 10 za mikopo kwa vijana na walemavu, yaani maana 4% kwa vijana, 2% kwa walemavu, ili kusudi zinaleta tija na kuleta mafanikio kama sisi vijana ambao tumeweza kujiorganize kama wataalamu wa afya kwenye kada tofauti tofauti ili kusudi kuweza kufanikisha hili zoezi. Pia tunashukuru Halmashauri ya Dar es Salaam kupitia mkurugenzi na idara ya maendeleo kwa kutuwezesha na kutuamini, kutuwezesha kupata hizi fedha na kwa ajili ya kufungua hizi zahanati. Na sasa hivi ndio haya matunda ambayo sasa hivi tunajaribu kupambana nayo na kuendeleza hizi shughuli zetu katika hii kata ya Kipunguni.
lakini vile vile kuimarisha studio ya vijana ambayo inazalisha dokumenti mbalimbali, lakini pia ni wataalamu wa IT na mambo kama hayo, ili waweze kupanua wigo wa ajira kwa vijana wenzao. Mikopo yote hii imetoka kwa kuzingatia taratibu, japo kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, hasa jiji la Dar es Salaam, tuna changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia hasa katika kundi la vijana, ikiwa kubwa ni umri, na pia kuna miradi mingi wanaileta inayohitaji fedha nyingi, hivyo kusababisha kukidhi makundi machache kuliko mengi ambayo tunayoyapata kulingana na mtaji wanaohitaji.
Halmashauri yetu kupitia katika fedha zake za mapato ya ndani imekuwa ikitoa mikopo kwa vikundi vya akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Hili ni takwa la kisheria. Sheria inatutaka katika mapato yetu ya ndani tuweze kutenga na kutoa fedha, sio kutenga tu, na kutoa fedha kiasi cha 10% ya mapato ya ndani ambayo yanatokana na vyanzo visivyolindwa, ili fedha zile ziweze kutolewa kwa vikundi vya wanawake kwa uwiano wa 4%, vikundi vya vijana kwa uwiano wa 4%, lakini na vikundi vya watu wenye ulemavu kiwango cha 2%. Na hili limekuwa likifanyika kwa miaka yote iliyopita. Vikundi vingi vimeweza kupewa fedha kama ambavyo mliweza kushuhudia mwezi huu kamati ya Bunge ya Utawala Bora na Serikali za Mitaa ilitembelea mkoa wa Dar es Salaam na waliweza kujionea vikundi ambavyo vimepewa fedha na kazi zilizofanyika, pamoja na kuwepo kwa changamoto chache mbalimbali za marejesho, lakini pia kamati ilitupa maelekezo ambayo tumeanza kuyatekeleza ili kuhakikisha kwamba fedha zile zilizotolewa zinarejeshwa ili vikundi vingine viweze kunufaika na fedha hizo.
Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam katika eneo la utawala bora imeendelea kuboresha mazingira ya upatikanaji wa huduma kwa wananchi kuanzia ngazi ya mtaa, kata hadi halmashauri. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022, halmashauri imeendelea na ujenzi wa ofisi ili kuwasogezea huduma wananchi, kama anavyotueleza afisa utumishi.
Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22, Idara ya Utumishi na Utawala imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hususani katika ujenzi wa ofisi za kata na mitaa, Lakini pia imefanya ukarabati na umaliziaji wa miradi hiyo. Kwa upande wa ujenzi wa ofisi za kata, kipindi cha 2021 2022 ofisi ya kata ya Vingunguti, Mnyamani na Mzinga zimejengwa, lakini pia kulikuwa na umaliziaji wa ofisi za kata ya Zingiziwa na Pugu Station. Sambamba na hivyo kulikuwa na umaliziaji wa ofisi moja ya mtaa wa Butiama iliyopo katika kata ya Vingunguti. Kulikuwa pia na ukarabati wa ofisi ya mtaa wa Nyeburu ambao tayari imeshakarabatiwa. Lakini katika kata ya Mzinga kulikuwa na ukamilishaji wa kituo cha polisi kilichopo katika mtaa Mwanagati. Kwa hiyo ni miradi ambayo imetekelezwa chini ya usimamizi wa idara hii, na bado tunaendelea na uboreshaji wa mazingira ama ofisi za kata na mitaa katika mwaka wa bajeti huu na mwaka ujao, ambao tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi, ukarabati na ukamilishaji. Pamoja na utekelezaji wa miradi hii kama nilivyoisema katika mwaka wa fedha nilioutaja, nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupandisha watumishi madaraja. Sisi ni moja ya halmashauri ama ni moja ya watumishi wa umma ambao tumenufaika na promotion, lakini pia tumepokea watumishi ajira mpya katika kada ya elimu, afya, lakini pia na kada mbalimbali. Tumepokea mwanasheria, tumepokea kada ya fedha. Kwa hiyo ni shukuru sana kwa niaba ya watumishi wenzangu, lakini tumekuwa tukiendelea kulipwa stahiki zetu mbalimbali, malimbikizo ya mishahara, lakini kuna wale watumishi wenzetu ambao wamestaafu, fedha zao za mizigo zimekuwa zikija kwa wakati na wanalipwa, na wale ambao wanaendelea kustaafu taratibu za uandaji wa stahiki zao zinaendelea.
Katika mwaka wa fedha 2021/2022, miradi mingine iliyotekelezwa ni kwenye sekta ya maji, kama anavyotueleza mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludigija.
Labda tukija kwenye eneo la maji, eneo la maji katika mwaka wa fedha ambao tumeumaliza, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanya kazi kubwa pia, kwanza kukamilisha mradi wa maji kwenye tenki la maji pale Pugu ambalo lina uwezo wa kuchukua lita milioni 2 ambao ulikuwa unatoka Kisarawe kuja Pugu, na tayari tenki lile limeshakamilika na usambazaji sasa wa mabomba umeendelea kwenye kata mbalimbali za Gongo la Mboto, Pugu, Majohe, Ukonga, baadhi ya maeneo ya Chanika, na maeneo ya Gongo la Mboto kama Urongoni. Tumeunganisha pia mfumo kwenda mpaka Kinyerezi, mahara ambako maji walikuwa wanapata ya mgao ambao walikuwa wanategemea tenki lile la kutoka Kisarawe. Lakini maeneo haya sasa yameendelea kuimarishwa na wataalamu wetu wanaendelea na usambazaji wa maji kutokana na kukamilika kwa tenki lile la Pugu.
Tunatumia maji vizuri, japo mwanzoni kwa kuna changamoto hivi mwezi wa kwanza kwanza, ila walitoa taarifa kwamba kuna changamoto kidogo.
Makasi ya maji haya.
Ila baada ya mwezi wa kwanza kupita, sasa hivi tunatumia maji muda wote.
Safi sana. Basi tunashukuru sana.
Sawa, tunashukuru na sisi kwa huduma ya maji kwa kweli tunaifurahia vizuri. Iwe usiku iwe mchana, yanatoka vizuri.
Lakini tayari kwenye mwaka huo huo wa fedha Mheshimiwa Rais ameweza kutenga fedha zipatazo bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa tenki lingine la lita milioni 2 pale Nzasa Somero, na tayari wakandarasi wako site wanaendelea na kazi. Lakini kuna shughuli zingine za ulazaji mabomba kwenye maeneo ya Mgeule chini, Mgeule kati, lakini kuna mradi mwingine huku maeneo ya Kinyerezi juu kabisa kwenye milima pale, kuna tenki lingine ambalo linajengwa pale ambalo litahudumia watu wa Ubungo, maeneo jirani ya Kisarawe, na sisi upande wa Ilala maeneo ya Kifuru yale ambayo yako kwenye miinuko mirefu.
Ama hakika tunayo sababu ya kuwapongeza viongozi wetu wakiongozwa na mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludigija, mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Omar Kumbilamoto na baraza lake la madiwani, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na timu yake ya management.
Kwa niaba ya management ya Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam, kwanza kwa jina naitwa Ando Mkuga, mimi ni mkuu wa idara ya mipango Na uratibu katika halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Ningependa kuelezea kwa ufupi tu bajeti yetu ya halmashauri ya jiji kwa mwaka wa fedha 21/22, lakini mimi nitajikita zaidi kwenye bajeti ya miradi ya maendeleo. Hata hivyo, bajeti yetu kwa ujumla ya mapato ya ndani ilikuwa bilioni 69. Katika bilioni 69 ukitoa vyanzo lindwa, fedha ambayo ilikuwa imebaki kwa ajili ya kwenda kwenye miradi ni bilioni 33.6. Halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, mkurugenzi pamoja na timu yake management, kutokana na makusanyo tuliyokusanya kwenye miradi ya maendeleo tumepeleka bilioni 28.6 sawa na asilimia 85 ya bajeti ya miradi ya maendeleo. Hata hivyo, kuna pesa za ruzuku ambazo nazo tumepokea bilioni 18.6 ambazo ni sawa na asilimia 80. Fedha hizi zote zimeenda kutekeleza miradi kama ilivyokuwa imepangwa kwenye bajeti yetu ya halmashauri ya jiji kwa mwaka wa fedha 21/22, na miradi imetekelezwa kwa ufanisi mkubwa, naweza kusema hivyo. Lakini ufanisi huu bila ningependa niwashukuru waheshimiwa madiwani. Tuna baraza la madiwani ambao ni wana uweredi wa hali ya juu, tunashirikiana katika kutekeleza miradi, wamekuwa wakisimamia, wametusaidia kusimamia miradi iliyoko kwenye kata zao. Kwa hiyo utekelezaji wa miradi yetu kwa kweli umeenda katika utekelezaji ambao kama tulivyokuwa tumekubaliana na kama tulivyopanga. Nimshukuru Mheshimiwa Meya ambaye ndio kiongozi wa madiwani kwamba anatoa ushirikiano mzuri sana kwa timu ya mkurugenzi ambao ni management, kwa kuwa tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano mzuri sana, na hiki ndio kimetufanya sasa kwamba halmashauri ya jiji tutekeleze miradi kwa ufanisi na kama tulivyopanga.
Hadi kufikia hapa, mtazamaji, hatuna la ziada. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na kusimuliwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti. Kwaheri.